Nampongeza Kitila Mkumbo kwa mpango mzuri, lakini lazima tukushauri kupanga sio makaratasi, eh? Mara nyingi tumekuwa na mipango lakini mipango inakuwa haitekelezeki. Ninajaribu kuona vitu ambavyo baadaye tutakuja kukusurubu humu kukuuliza. Nakupa tu mfano mchache. Kwa mfano unasema tunajenga vituo vya gesi ya magari, vituo vya gesi kwa ajili ya magari, kurefuel magari, lakini najiuliza wenzangu, labda mnaweza mkanisaidia, tunayo magari hayo yanayotumia gesi Tanzania. Kwenye takwimu tuna gari 300 sijui 3,000 na kitu, ni sawa, lakini kweli mmeona jinsi ambavyo yale magari yanavyobadilishwa kutoka mfumo wa mafuta kwenda kwenye mfumo wa gesi? Yani inakushawishi nini mpaka ukaanze kujenga vituo kwa design hiyo ya magari yaliyoko Tanzania? Kwa sababu mheshimiwa, sisi Mungu ametupa bahati ya kuwa na maliasili. Maliasili kama tumegundua tuna gesi ambayo inaweza kutumika kwenye magari, kwa nini waziri wa mipango usingeleta mpango hapa tukachukua wataalamu tukawapeleka kusoma huko Japani, halafu wakaja na teknolojia hiyo tukaanza, kuliko kukurupuka? Nakupa mfano, ukipanda kwenye gari ambayo imebadilisha mfumo wa mafuta kwenda kwenye gesi, imewekewa drum huko kwenye buti. Nampongeza Kitila Mkumbo kwa mpango mzuri, lakini lazima tukushauri kupanga sio makaratasi, eh? Mara nyingi tumekuwa na mipango lakini mipango inakuwa haitekelezeki. Ninajaribu kuona vitu ambavyo baadaye tutakuja kukusurubu humu kukuuliza. Nakupa tu mfano mchache. Kwa mfano unasema tunajenga vituo vya gesi ya magari, vituo vya gesi kwa ajili ya magari, kurefuel magari, lakini najiuliza wenzangu, labda mnaweza mkanisaidia, tunayo magari hayo yanayotumia gesi Tanzania. Kwenye takwimu tuna gari 300 sijui 3,000 na kitu, ni sawa, lakini kweli mmeona jinsi ambavyo yale magari yanavyobadilishwa kutoka mfumo wa mafuta kwenda kwenye mfumo wa gesi? Yani inakushawishi nini mpaka ukaanze kujenga vituo kwa design hiyo ya magari yaliyoko Tanzania? Kwa sababu mheshimiwa, sisi Mungu ametupa bahati ya kuwa na maliasili. Maliasili kama tumegundua tuna gesi ambayo inaweza kutumika kwenye magari, kwa nini waziri wa mipango usingeleta mpango hapa tukachukua wataalamu tukawapeleka kusoma huko Japani, halafu wakaja na teknolojia hiyo tukaanza, kuliko kukurupuka? Nakupa mfano, ukipanda kwenye gari ambayo imebadilisha mfumo wa mafuta kwenda kwenye gesi, imewekewa drum huko kwenye buti.